Usimamizi wa shule ya msingi ya Kiama iliyoko eneo bunge la Gatanga inaomba serikali pamoja na wasamaria wema kuwasaidia kujenga na kuikarabati shule hiyo. Shule hii ya msingi imekumbwa na changamoto si haba, kwani barabara za kuelekea shuleni hazipitiki, paa za madarasa zimeanguka huku sakafu ikiharibika na vyoo kuvunjika. Mwalimu mkuu wa shule amesema kuwa hali mbaya ya shule hii imechangia pakubwa kudorora kwa masomo. Kufikia sasa shule hii haina darasa la wanafunzi wa gredi ya 6 wala maabara. Wazazi wamesema watoto wao hupitia kwa mashamba ya watu na kando ya mito ili kufika shuleni kwani barabara hazipitiki. Baadhi ya wasamaria wema wamejitokeza kusaidia ujenzi wa kuta pamoja na ujenzi wa vyoo vya wanafunzi.
This impact, it's not just for the sake of the wall or the toilet, but a long lifetime touching of these lives, and even the way these children see things. They have seen many people come with big cars. They have already started having bigger dreams.
We're asking all the alumni of this school, please come back and do something. The area MP has given 8 million. The alumni, you can give equivalent amount of 8 million so that you are able to build this school. It is possible.
Kwa kila mazuri hakukosi changamoto. Changamoto iko. Madarasa bado tunahitaji madarasa mapya. Kwa vile mlisikia shule ilianza 1947. Shule imekawia. Na kiyote nzee, hata gari inahitaji maintenance, inahitaji renovation. Shule inahitaji renovation, madarasa mapya.
Neighbors do come. And some of the neighbors who come around you, they may come to mess you. Fortunately, the neighbors who came to us, Optivent Foundation, they have not come to mess, they have come to make us. And that is why you see what they have done to our school.